Mnandi, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia pumzi, niko salama. Karibuni sana kwenye studio zetu, maana niseme studio hizi hapa mimi ndo naunguruma muda wote, kwa hiyo lazima nizipe heshima za Skadi of Fire toka Temeke.
Tumezungumza muda sana ndugu yangu, uko poa?
Ni muda sana, mimi niko poa. Yaani kufika kwako hapa naamini leo utapata madini pengine kuliko uliyopata pale kaburi moja.
Kwa hiyo leo nitegemee makubwa zaidi.
Leo tegemea makubwa zaidi na siku za usoni utapata makubwa zaidi. Hii ya Oluma ndio kwanza trailer, bado kuna mengine yatatokea. Hii trailer tu, yataibuka mengi msimu huu.
Sawa, Mnandi, moja kwa moja tuelekee kwenye sakata la mzee wa Jambia. Sakata limekuwa sakata kweli kweli, na hatimaye uongozi wake umeamua kumwombea msamaha, lakini yeye hataki kuomba msamaha. Yaani licha ya uongozi kumshawishi kuomba msamaha, yeye hataki, mzee wa Jambia.
Mimi kwanza nimpongeze. Unajua misimamo ndo kila kitu katika maisha. Kama huna msimamo huwezi kufanikiwa. Wewe ushaambiwa mke wako anakuchiti. Usichukue tu maamuzi tu from nowhere, unaenda unampa red card. Fanya uchunguzi, alafu mpe red card. Sawa eh? Lakini sio ulichoambiwa basi ukabeba. Kwa hiyo na wao nyuma mwiko itakuwa wafanye uchunguzi, lakini wao wanachokifanya ni mikwala. Sawa, wamempa masaa 12 aombe radhi, lakini mwamba yeye hakuomba radhi. Lakini baada ya siku 2 mbele tukaona posti ya video moja na trend kwamba amevaa dalizi na ikionekana anaomba radhi. Mwisho wa picha mwenyewe akaibuka akasema hiyo sio ya kwangu, hiyo ni AI, sio mwenyewe. Kwa hiyo akakanusha na anasema mimi msimamo wangu uko pale pale, na ameandika pale kwenye ukurasa wake amesema daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Anamaanisha kama kauli mbiu yao wao. Maanake neno daima ni muda wote na wakati wote nitakuwa mbele. Ndio maana halisi ya neno daima, ukiacha ile nyuma mwiko.
Daima.
Kwa hiyo maanake anasema yeye na yeye kama kawaida daima mbele, kurudi nyuma ni mwiko, maanake ni aruta continue, maanake mapambano bado yanaendelea. Kwa hiyo mimi kwanza nimpongeze, ana misimamo na aendelee kuwa na msimamo huo huo. Tunataka kujua solution ya mpira wetu. Sisi tushazungumza sana kuzofisha vilabu. Ile nini maana kuzofisha vilabu? Ni kuvipunguza nguvu vilabu ili wao kila siku wao wanabeba ubingwa. Ubingwa usibebe tu kwa kupiga piga watu ambao wanaonekana wako chini yako. Jitahidi kubeba ubingwa kwa watu ambao wanapambana na wewe kwa jasho na damu. Utaonekana bora. Na ndio maana kwenye mashindano ya kimataifa ukiangalia nyuma mwiko wamebeba ubingwa zaidi ya mara 31, sawa? Lakini ukiangalia kimataifa ni underground. Unajiuliza kwa nini huyu mwanafunzi kila siku bora shule ya msingi, lakini mbona akienda sekondari hafanyi vizuri? Kwa sababu klabu bingwa sawa sawa na sekondari. Kule unaenda kukutana na wanafunzi ambao wanatoka shule mbalimbali na wamefundishwa na walimu mbalimbali, mnakutana kidato hiki kimoja. Kule ndo unapimwa akili yako kama ulibebwa kule ama la. Kwa hiyo ukiona kule wanafeli, manake hawa wanabebwa bebwa nyumbani. Kwa hiyo hiki ambaye kakiibua Wilson Oluma, mimi nahisi tutaenda kupata suluhu ya mpira wetu, ila kwa sababu ameguswa sehemu inayohusika. So unajua ukipiga shoti kwenye umeme lazima ukigusisha chanya kwa chanya lazima ibutuke, lakini hasi na chanya ukigusisha hakuna shoti, kwa sababu ni njia ambaye hazifanani. Kwa hiyo mwamba kaenda kugusisha pale kwenyewe panakohusika, na ndio maana wametoka na mpaka sasa hivi wanalapu. Wameshaacha kazi ya usemaji, sasa hivi wanalapu. Wachambuzi wengi sasa hivi, kila mchambuzi naye utamsikia anatoa nyimbo yake analapu. Kila mchambuzi sasa hivi analapu. Ukiingia mtandaoni, mimi siwezi kulapu.
Bado wewe tu Mnandi.
Mimi nitazungumzia mpira. Kulapu nitaachia wenyewe kwa sababu kila mtu ana upande wake. Huwezi kula urefu wa kamba mwenzako, kula urefu wa kamba yako. Sasa wewe unalapu na wao wenyewe kina nature wafanye nini? Eh? Waachie wenyewe shughuli zao.
Lakini si anarapu huku anafanya kazi yake Mnandi.
Hizo ni shughuli za watu. Usile urefu wa kamba mwenzio. Kula urefu wa kamba yako. Hasa sasa hizi washaacha urefu wa kamba yao, wanakula urefu wa kamba ya wasanii. Kwa hiyo na watu sasa hivi ni wasanii, sio watu wa mpira. Yeyote ukimwona analapu sasa hizi sio mtu wa mpira. MDL kaguswa kwenye hiyo hip hop ya Ally Kamwe, lakini umemsikia kajibu?
Aje.
Hajajibu. Wewe mwenyewe Wilson Oluma kaguswa, umemsikia kajibu? Yule hawezi kulapu. Wewe lapu, lakini mwisho wa siku mtaenda kumalizana sehemu husika.
Kesi ipo pale.
Na mimi niwaombe tu wasipate shida sana kutumia nguvu nyingi. Kesi ya mpira inamalizwa kimpira. Sawa eh? Eh, kesi ya nyani inamalizwa na nyani mwenyewe. Sidhani kama inaweza kumalizwa na sisimizi. Kwa hiyo kesi ya mpira inamalizwa kimpira. Mahakama ya mpira ipo, ambaye msimu ujao msimu uliopita walienda kudai pointi 3 na magoli 3. Asubuhi tena mapema kwa sababu kule haendi mtu sasa hivi. Waandike email, bwana kuna mchambuzi wa mpira Tanzania ameichafua klabu yetu, na ni klabu kubwa barani Afrika na klabu kubwa duniani kwa sababu hata FIFA wanamtambua Engineer Hersi, wamempa cheo. Sawa? Ukiacha tu Afrika, kule FIFA wamemtambua, wamempa nafasi. Kwa nini tuchafuliwe kwenye klabu yetu? Email tu, wadondoshe ujumbe wao kule kasi, basi majibu yatapatikana. Kama kweli wamechafuliwa, uli tu. Nguo yako yashatoka.
Matao yanatoka.
Kwa hiyo watumie hiyo mapema tupate suluhisho. Lakini hii masuala ya kulapo wanaendelea kutuchanganya sisi watu wa mpira. Mmempa masaa 12 mwamba kagoma. Siku mbili mbele imevujishwa clip inaonekana anaomba radhi mwenyewe kagoma. Siku ya tatu watu wanalapu. Sasa tuelewe nini sasa? Tujue kuna kesi ya Wilson Oluma au kuna hip hop mpya imeanzishwa hapa Tanzania. Tutakuwa tujue kama kuna hip hop mpya imeanzishwa Tanzania, tujue na sisi wote tuanze kulapu. Tuachane na mpira tulapu sasa. Kwa sababu inaonekana hip hop sasa hivi ndio kila kitu.
Kama mpira sio kila kitu. Kwa hiyo naamini binafsi tuachane na wasanii waendelee na usanii wao, na sisi watu wa mpira tuendelee na mambo yetu ya mpira. Kwa hiyo Wilson Oruma, shikilia uliposhikilia. Chombo chako kinasemekana kimekusimamisha kazi, lakini pia wao kama wao chombo kwa kujisafisha kwamba kwenye kesi hii hawako pamoja na wewe, wameshajivua wao, wameomba radhi kwa nyuma mwiko. Sasa sijajua wao nyuma mwiko wamewakosea nini. Mimi mpaka sasa nipo kwenye mabano, sijui kile chombo kimekosoa wetu. Kwa hili linaloendelea sasa hivi, wewe pumzika, usije kazini mpaka jambo lako likamilike. Sasa kama watakuwa wamewasilisha barua kwenye chombo chake cha kazi, ni ndio sehemu ya kwenda kuvitisha vyombo vya habari. Vyombo vya habari vina uhuru wa kutoa taarifa yoyote, positive na negative, ili sisi kama wadau tuweze kuyajadili, na ndio maana vile vipo au vyombo vya habari vipo kwa ajili ya kutoa taarifa negative, si ni positive na negative?
Hapana, positive.
Kama vinatoa taarifa mbaya tu tujue vinatoa taarifa mbaya, na kama vipo kwa ajili ya kutoa taarifa njema tujue vyombo vya habari vipo kwa ajili ya kutoa taarifa njema tu. Mimi najua vyombo vya habari vipo kwa ajili ya kutoa taarifa zote, na ndio maana mmenitafuta kama mimi hapa nije nizungumzie mpira, au mimi hapa nazungumzia nini? Tarabu hapa eti, au nazungumzia singeli?
Unazungumzia
Sinazungumzia mpira. Kwa hiyo kama ni mpira tuzungumze mpira, na mtu wa mpira yule ni mchambuzi. Mchambuzi jukumu lake ni nini? Jukumu la mchambuzi ni kuzungumzia kitu kilichokuwa positive na negative. Ndio jukumu lake, na chenye uhalisia, ili watu tujue.
na uhalisia.
Ndio maana tukiona tukio limetokea tunaenda kusikiliza wachambuzi, tujue hili lilikuwa penalty kweli au sio penalty, ile ilikuwa red card kweli au sio red card. Kwa nini tunawafuata wale? Kabla kuanza sisi kukaa na kuanza kujadili, zile kamati ziende zikatoe hukumu. Wale ndio wanaenda kutusaidia. Sasa kama yule kaona kuna kitu negative asizungumze.
Lazima.
Wewe unataka kila siku azungumze kwako positive, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo huu ni muda wa kuambizana ukweli. Kama nyuma mwiko wenyewe mpo kwa ajili ya kuambiwa nyinyi tu kila kitu kiwe cha ukweli, hata kikiwa cha uongo. Huu ni muda wa kuambiwa ukweli. Msiwatishe watu. Kama mnaona mmekosewa, mamlaka zipo, msianze kulapa. Andikeni email iende kule, na kama hela kwenda kufungua faili hamna, toeni hiyo lipa namba kama mlivyotoa kwa Diarra, sisi tutachanga. Hiyo lipa namba toeni, sisi tutachanga, mpate hela kwenda kufungulia faili kasi. Ili mpate haki yenu.
Kwa Mudathir mbona haijatokea?
Wapi?
Kwa Mudathir mbona haijatokea hiyo ya kuchangisha?
Ya kuchangisha ndio nashangaa, Mudathir kampiga mtu kiwiko, lakini hawajamchangia. Lakini Diarra amemchangia. Mimi mwenyewe najiuliza. Kwa hiyo nyuma mwiko wanabagua.
Na ukiangalia Mudathir ni mzawa.
Yani asilimia kubwa kwenye hivi vilabu sisi, yani wakija hawa foreigner tunawapa asilimia 99.9, wao wana thamani kubwa kuliko wazawa. Na ndio maana wao wakifanywa tukio lolote tunakuwa ndo wa kwanza kwa kuwabeba wale, tunawaacha wazawa. Kwani Mudathir si mchezaji mzuri na anapambana kwenye klabu yake? Hata kwenye hii Mei 3 pia tayari washaanza kulalamika kwamba mchezaji wao kwa nini afungiwe kuelekea mchezo wa dabi. Akati mtu kafanya kosa muda tu tena kachelewa kufungiwa, lakini wanakuambia kwa nini afungiwe kuelekea mchezo wa dabi. Kwa hiyo walikuwa wanamhitaji wampate kwenye huo mchezo, lakini hawampi thamani kubwa kwa sababu local player. Lakini ingekuwa foreigner, mbona angechangiwa dakika 2 tu. Tena hela yake ndogo kuliko Diarra. Huyu milioni 4, huyu milioni ngapi? Si milioni 1 tu. Sasa milioni 1 si mtu alikuwa anatoa mfuko wa shati tu. Akachukua hela yake kwenye kijiwe cha karanga, anaenda anamlipia Mudathir, lakini hakutaka kumchangia kwa sababu local player. Kwa hiyo kama tunawachangia tuwachangie wote. Kwa hiyo kwenye hili sisi tunawaambia kabisa toeni lipa namba, tutachanga sisi hela kufungua faili ya kwenda kasi. Ila kama mtakwenda kwenye engo nyingine mtachanga wenyewe. Ila kama kasi pesa tutatoa sisi. Tunajua kule kama yule kazingua kule ananyonyolewa mapema tu. Ina maana akinyonyolewa Wilson Oruma na wachambuzi wengine watajifunza kupitia Wilson Oruma kwamba aende kwenye njia iliyokuwa sahihi. Ukizungumza uongo manake mpira wetu hautopata suluhisho, inaendelea kila siku kwa kona kona zitakuwa nyingi. Kwa hiyo mimi ninachokiamini waende kasi tu. Kule ndo tutapata majibu yaliyokuwa sahihi. Lakini masuala ya kulap waachie wenyewe wasanii.
Lakini msije
Na tukianza kuona kwamba kiini kweli tumekiona, sisi tutakuwa tuko pamoja naye, lakini akienda kinyume na utaratibu, kama alienda kwa miemko, ana haki ya kuadhibiwa. Kwani hata mimi binafsi mtu akinikosea na haki pia, akienda kinyume na utaratibu na ana haki ya kuadhibiwa. Kwa hiyo sisi tumtetei kwenye maovu, tunamtetea kwenye hili jambo ambalo alisimamia liwe na uhakika, na mwenyewe anasema ana uhakika kwenye hili. Kama ana uhakika kwenye hili, tunataka nyuma mwiko wampeleke kule kasi, kwa sababu tumeona Juve ashai kushushwa daraja kwa kipengele hiki cha upangaji wa matokeo. Juventus kibibi kizee cha Turini. Sawa, timu kongwe pengine kuliko nyuma mwiko na ishawahi kushushwa daraja. Sasa yeye nyuma mwiko nani? Au yeye Wilson Oruma nani? Twende kule. Watu wameona wameguswa sehemu mbaya, twende kule ili tukapate suluhu ya mpira wetu, sababu kule ndo kila kitu. Lakini kama watakwenda kwenye engo nyingine tofauti, wataenda kulazimisha wapate haki. Lakini haki ya mpira inapatikana kwenye mpira, haki ya nje ya mpira itapatikana nje ya mpira. Ndivyo ilivyo. Huwezi kuniambia maji yanaweza kupanda mlima. Maji yanapita kwenye mkondo wake. Ukiona anapanda mlima, basi wake ule mkondo umeshakubali, ndio maji yatasogea kwenye ule mlima, lakini sio yapite kwenye mlima, sio kweli. Yatasogea tu, lakini yapo mule mule kwenye mkondo wake. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, haki ya mpira twende tukaipate kwenye mamlaka ya mpira, wasiende sehemu nyingine tofauti. Lakini hizi lapu zinazotolewa na nini, labda sehemu tu ya kuendelea kumtikisa ili aombe radhi, kwa sababu tunasikia kuna sio msikia na ule mwingine ambaye anafanya kazi kwenye chombo kingine, Klaus yule Ngereza yule, naye inasemekana naye ameandikiwa barua. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi ninachokitaka hizo barua zisiishie tu barua kimya kimya, tuone waraka huko mbele walikompeleka. Sisi ndo tunachokisubiri. Inawezekana nyuma mwiko wana hauja kwenye hii.
Na wamekosewa kweli kwenye hili. Sasa hatuwezi kujua kama wamekosewa kweli ama hawajakosewa, kama hawajaenda kasi. Wakienda sehemu nyingine mimi naamini wanaenda kulazimisha tu kupata haki. Ila kama watakwenda kasi, haki yao ya msingi kule watapata. Kama walivyodai magoli matatu na alama tatu, wakaambiwa wenyewe kesi yenu haina tija, rudini nyumbani. Dabi ilichezwa haikuchezwa? Kombe walipewa, alama tatu walipewa na yale magoli matatu walienda kuomba kasi. Si waliambiwa kwamba nyinyi mnaonekana mlikurupuka tu, mlikuwa sisi mmekunywa chingili huko mkaja huko mwelewelewe. Rudini tena huko. Na ule wakili wao akasema watu wa mpira wote wahuni. Mwisho wa siku akaenda kwenye mamlaka wanazozijua wao zitawasaidia, na kweli zimewasaidia. Fulani ajiuzuru, fulani hatumtaki hapo. Na dabi imebadilishwa tarehe kinyume na utaratibu. Simba tumekubali kwenda kuwapa ubingwa. Sisi hatukwenda kucheza dabi. Sisi tulienda kuwapa ubingwa. Hakuna dabi ya mnamleti taarifa inatoka saa 6 mchana tunakuja uwanjani. Mashabiki wamekuona ya kusafiri. Osha iko na dabi ya namna hii. Angalia hii dabi ya tarehe 3 mwezi wa 5. Watu washabuki saa hizi safari huko. Yote wanakuja. Hiyo dabi. Eti dabi tunaangalia watu wa Dar es Salaam, hiyo dabi ya timu kongwe hapa nchini. Ile haikuwa dabi, ile ilikuwa mechi ya kwenda kuwakabidhi ubingwa. Kwa sisi tulienda kuwakabidhi ubingwa. Na wale pale tuliandamana sisi? Hatujaandamana. Lakini wao wamekabidhiwa ubingwa wakawa wanaendelea kunywa supu tena ya ngamia. Sio supu ile ya ng'ombe weusi walikuwa wanachinja kila siku. Wameenda kunywa supu ya ng'ombe ya ngamia. Sisi tumetulia tu kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Sasa mwaka huu sisi tunao hawa. Hii ya huruma najua itaenda itaisha, lakini itaibuka nyingine. Hii ya huruma itaisha, lakini itaibuka nyingine. Na sisi hawa tunao mpaka tunahakikisha msimu tunakuwa mabingwa. Haijalishi kwamba wana nguvu gani kwenye mpira wa Tanzania. Yaani haijalishi wana mtu gani anawasaidia ili wao waendelee kufanya wanachokiona wao kinafaa. Si msimu tutapambana nao mpaka tuhakikishe tujue wapi walikojificha.
Sawa, Mnandi, tuhamie kwa mshambuliaji wa Simba Jonathan Sowah. Mara kwanza kabisa alipewa adhabu kutokana na utovu wa nidhamu, akaambiwa akafanyia ya vijana under 20, lakini chini chini kufanya mazoezi kabisa na amegoma kulipa faini ambayo aliambiwa alipe.
Sasa nasubiri nini? Sababu sisi taarifa za ndani tulizipata kupitia yule mwandishi wa habari yule Nicky Jeyala, nadhani tunampata. Yule mwamba kuaga akitoa taarifa. Yaani uaga inakuwa official. Na baada kama wiki ndo tukapata taarifa kwamba Simba wanampeleka kwenye timu ya vijana. Adhabu yake, lakini ana faini juu. Lakini hawakusema faini ni kiasi gani. Lakini unaponipa hiyo taarifa kwamba Sowah inasemekana amegoma kwenda kufanya mazoezi kule kwa John Raphael Bocco, basi itakuwa asante kwa kushiriki. Sasa kama kila kitu hutaki, Simba unafanya nini?
Yeye anasema sio sehemu ya mkataba wake yeye na Simba Sport Club haujaeleza hivyo vitu.
Hiyo ni adhabu. Adhabu wewe unachagua. Yaani wewe mwalimu anakupa adhabu unachagua. Unaambiwa nenda kangoe mbuyu, unasema wewe ule mti mimi siuwezi. Utajua wewe. Unaenda kutafuta ya aina gani, ushaambiwa kangoe mbuyu. Yaani adhabu unachagua adhabu. Sijai kumuona mtu anachagua adhabu. Hiyo adhabu ipo kwenye mkataba. Adhabu haiwezi kuwepo kwenye mkataba kwa sababu ni utovu wako wa nidhamu. Nenda tumikie mazoezi kule. Hutaki. Nenda kalime miogo. Na kama kweli kwenda kwenye timu ya vijana na kagoma kulipa faini, Simba atakuwa anatumia hekima tu. Kama ni kweli hizo taarifa ziko hivyo, kama kagoma kweli kwenda kufanya mazoezi kule kwa John Bocco, basi aondoke tu.
Kwani ushamchoka Mnandi?
Sasa kama mtu achezi, tutakuwa na faida naye gani? Kaondoka Mukwala, nafasi yake kachukua yeye, akimwisho wa siku yeye muda wote analala tu kwenye mazulia huko. Hafanyi kazi Simba Sports. Sasa sisi atakuwa na faida gani na timu yetu? Tulimuhitaji afanye kazi Simba. Na kama kashindwana na wale waliomwajiri, hata Simba sisi tutamweka wapi? Tutamweka mabegani? Atacheza kwetu mashabiki? Sababu timu inaongozwa na viongozi kule. Sawa, na benchi la ufundi, sio sisi. Sisi jukumu letu ni kuja uwanjani kuja kuisupport timu na majambo mengine kama wanachama, kuisupport timu yetu. Hatuwezi kuja kukaa kwenye kamati ya ufundi. Sawa? Tukaja tukatoa ushauri. Kama huko imeshindikana kila anachoambiwa, basi wamalizane tu, aondoke tu. Kavunjiwa mkataba hapa sawa dogo, yeye nani? Aondoke tu.
Mnandi, fainali ya Muungano Cup umepangiwa na Mlandege, timu ambayo ilikupokonya ubingwa pale pale uwanja ule ule wa Zanzibar. Je, unafikiri pressure kwa mchezo unaokuja itakuwaje kulinganisha na mchezo wa nyuma ambao mlipokonywa ubingwa na Mlandege?
Kwanza watambue kwamba ile ya jana ilikuwa trailer. Picha ndio linakuja. Ile ilikuwa part C. Part 1 sasa ndio inakuja. Ile part tamu ile ndio inakuja. Sababu unaona walianzishwa vijana kwa sababu wale mafunzo. Unajua mafunzo huwezi kwenda kumtesa. Tushajua watoto wanajifunza. Kwa hiyo tumewapa watoto wenzao ambaye huku nao walikuwa wanajifunza Simba. Tuone kwenye wao watoto watafanya nini. Tumeangalia na watoto wenzao akaonekana bado wanalukaluka. Kwani kipindi cha pili tulivyofanya sababu Mwangosi kaa benchi, mwalimu hebu wafundishe watoto. Kwani mwalimu alichelewa? Dakika moja tu watoto wakaelewa kwamba somo hili kumbe maana yake nini. Kwa hiyo naamini binafsi Mlandege tunajua alishatutoa kwenye fainali, alitufunga goli moja tunakumbuka kwenye fainali 2000 nadhani na 23. Sasa tumwambie tu kwamba sisi tumejipanga sawa sawa. Tumekuja kikazi, hatuhitaji masiala. Ajiandae kunyonyolewa. Tuko makini. Yaani Libasse Gueye mzee wa kupima watu umri, wajiandae kupima umri. Ase Oura yule yuko kwenye chumba cha maabara kwa ajili ya kuwapima watu wenye ugonjwa wa degedege. Kwa hiyo Zanzibar wapo wenye ugonjwa wa degedege. Kwa hiyo wajiandae Mlandege, tupo kikazi yani. Tunahitaji kwenda fainali, hatuna masiala. Kwa hiyo wajiandae kuondolewa. Sisi hofu yetu tu kwa watani zetu.
Inawezekana ikachezwa dabi ya Mzizima tu, lakini dabi ya Kariakoo isiwepo Zanzibar. Ila Mzizima inapigwa kesho.
Ya Mzizima hivi.
Ya Mzizima si nyuma mwiko na Azam, si Mzizima. Lakini dabi ya Kariakoo majirani wenyewe wanaoita mtaa wa Uhuru na Msimbazi. Inawezekana hiyo dabi isichezwe ikaja kuchezwa Mei 3. Nina wasiwasi mkubwa sana, inawezekana wakatukimbia wale jamaa. Taarifa mimi sinazo, leo walikuwa na nguo madafu. Kwa hiyo inawezekana ikawa safari ishaanza ya kurejea Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nawaomba tu Azam watuachie watu wetu. Pale walikofungua gereza kwamba hii kuliita Guantanamo na walivunja wakakimbia. Tunataka tukaende tukaone wapi walivunja. Kitu gani kilichowafanya wavunje gereza? Sisi tunao hawa. Kwa hiyo ninachoamini mimi binafsi Mlandege tunaenda kumnyoosha, alikiswaswa haku tunaenda kulipa kisasi. Ile ilikuwa hatua ya finali kombe la Mapinduzi, lakini hii hatua ya semi final kombe la Muungano. Ni mashindano mawili tofauti, pamoja yote ni mashindano ya kisiasa, ila hii ni muungano na sisi tunataka kuonesha kwamba huu kweli ni muungano, na ndio maana tumepeleka kikosi chote kamili, hatuja ground kule, tumepeleka professional player wote wamekwenda kule. Walikuwa wengine walikuwa jukwani wanasoma ramani, oya Mlandege atakujaje? Kwa Simba tushamuona Mlandege jinsi alivyocheza na Singida na kumuondoa kwenye mashindano. Kwa hiyo hatutacheka naye tena. Sisi sio Singida. Sisi sio watoto wa nyuma mwiko. Sisi ni Simba Sports. Kwa hiyo ajiandae Mlandege kunyonyolewa.